Mtazamaji wa Msuya TZ TV, leo tukiwa hapa katika shule ya msingi Giding'ata ambapo tumemtembelea mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Babati. Ukumbuke tu kwamba tofauti na kwamba yeye ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Babati, lakini pia ni mfanyakazi wa taaluma ya ualimu. Kwa hiyo leo Jumapili namkuta yuko hapa anachapa kazi kama kawaida, kwa sababu anasema kwamba pajapokuwa na likizo ipo, lakini bado watoto wanahitaji kufundishwa. Hivyo yupo hapa kwa ajili ya kutimiza wajibu wake kama mwalimu. Lakini leo yuko hapa atasimama kama mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Babati kuweza kuelezea namna gani madaraja yangetakiwa yafanyike na vipi madaraja haya kwa baadhi ya wilaya hasa wilaya yetu ya Babati hayajafanywa kwa namna nzuri. Basi ana majibu sahihi ya kutosha, tumsikilize vizuri na wanachama waweze kupata majibu na maswali yao basi yaweze kujibiwa hapa siku ya leo. Msuya TZ TV tunakuletea matangazo haya kupitia hapa Giding'ata kwa mwenyekiti wa chama cha walimu. Karibu.
Kazi hapa ni shule ya msingi Giding'ata, ni mazingira ambayo mimi nafanya kazi kama mwalimu wa shule ya msingi Giding'ata. Lakini napenda nizungumzie angalau kwa ufupi sana kuhusiana na suala la madaraja. Kwanza mimi ni washukuru sana walimu wetu wa halmashauri ya wilaya Babati, kwa sababu naona janga limetokea zaidi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Babati. Halmashauri ya mji wa Babati, angalau suala la upandaji wa madaraja, ingawa sio walimu wote, angalau kuna jambo limefanyika. Kuna baadhi ya walimu ambao wamenipigia simu, wameona mabadiliko katika mishahara yao. Ina maana kwamba tayari wamebadilishiwa, wamepata mishahara mipya. Lakini katika halmashauri ya mji wa Babati bado kuna idadi kubwa ya walimu ambao bado hawajabadilishiwa mishahara yao. Nitaendelea kufuatilia ili kujua takwimu sahihi. Siku nyingine nitakuwa nakupa takwimu sahihi kwamba tulikuwa tunatarajia walimu wangapi walipaswa kupanda madaraja. Twende sasa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Babati vijijini. Mimi ni kushukuru wewe kwa kunitembelea, na mimi nilikuwa natamani sasa kwamba na walimu nazungumzaje, na kushukuru kwa sababu umefika. Mimi niseme tu kwamba walimu wetu wa halmashauri ya wilaya Babati, naomba tuwe wavumilivu, tutulie. Suala hili mimi nimeenda kulifuatilia kwenye mamlaka husika. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya Babati vijijini tulitarajia kuona walimu 840, walimu 840 ambao wanapaswa kupanda madaraja. Maana yake mishahara yao ilitakiwa ibadilike mwezi huu wa sita mwishoni. Lakini niseme tu kwamba baada ya kuwasiliana na walimu wengi kutoka kila ukanda, maanake ukanda wa huu wa juu wa Bashneti, ukanda wa Magugu, ukanda wa Galapo na wapi kule kule kote, angalau nimepata simu ya walimu mbalimbali wakiulizia juu ya swala hili la upandaji wa madaraja. Lakini mimi niseme tayari nimeenda nimezungumza na mkurugenzi. Baada ya kupitia ofisi ya utumishi wa walimu, nikaenda kwa maafisa utumishi wa halmashauri yetu ya wilaya Babati, nimepata majibu. Baadaye nikaenda kufanya hitimisho kwa mkurugenzi. Niseme tu kwamba mimi ninasimama kwa kuwawakilisha ninyi. Kwa hiyo baada ya kuchukua dhamana ile inayotoka moja kwa moja kutoka kwa mkurugenzi, kwamba mkurugenzi nimehojiana naye sana, nimeongea naye sana kuhusiana na suala hili la walimu wa wilaya Babati kutobadilishiwa miundo yao na kupata mishahara mipya. Niseme tu kwamba walimu tuendelee kuwa wavumilivu. Suala hili mimi nimeridhishwa na majibu ya kiofisi ambayo nimepokea kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Babati. Lakini baada ya mimi kujadiliana pia na mkurugenzi, tukaonana na afisa utumishi wetu DHRO, tumepatana angalau wiki hii walimu waweze kupewa barua zao, kwamba embu wale ambao wamefika kwenye stage ile ya approving stage, kwamba tutoe barua kwamba kila mwalimu apate barua yake kwamba amepata kibali cha kupandishwa na mshahara wake kubadilishwa Mwezi unaokuja, mwezi wa saba, kwamba sasa wapewe barua zao. Na mimi nimeomba hili ili kuhakikisha kwamba tujue mpaka tarehe 10 mwezi wa saba tujue kwamba ni walimu wangapi ambao hawakupata barua, ni walimu wangapi ambao wamesahaulika, ili tusione kati ya walimu wale 840 tusione kwamba kuna baadhi ya walimu wanasahaulika tena. Mimi ni waahidi wanachama, wiki hii ya kesho ambayo tunaanza Jumatatu kesho mpaka pale katikati, barua watapewa wale wote wanaostahili kupandwa madaraja. Majina na taarifa zilijitokeza kwenye mitandao kwamba walimu wa Babati taarifa zao hazikupelekwa utumishi. Taarifa hiyo sio ya kweli, tupuuze. Taarifa zote zimetumwa utumishi wa umma. Tukumbuke kuna muda ulioongezwa na waziri wa TAMISEMI, kuna muda wa siku moja ulioongezwa na katibu mkuu wa utumishi. Kwa hiyo wale wote, zile halmashauri zote ambazo taarifa zote zilifika tarehe 12, mambo yamekaa vizuri, lakini wale ambao taarifa kidogo katika uchambuzi, kuna mambo ya kuchambua chambua ambayo yalitakiwa. Hii nisizungumzie sana hayo, niseme tu kwamba nalifuatilia swala hili, majibu aliyonipa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Babati nimeridhika nayo, ninabeba, na mimi sintawaangusha walimu. Mniamini, wiki hii inayoanza Jumatatu mpaka tufike Jumatano, walimu wamepata barua zao za kuhakikisha kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likakwama.
Nilikuwa na swali nikiuliza kwamba una uhakika gani kwamba ndani ya mwezi ujao, mwezi wa saba, wanachama wote watakuwa wamepandishwa madaraja wale wanaostahili kupanda? Hebu tuhakikishiaje hili swala? Karibu.
Asante sana. Mimi cha kuwahakikishia wanachama, nitahakikisha kwamba wale walimu wote 840 wa halmashauri ya wilaya Babati na wale wachache wa halmashauri ya mji wa Babati waliobakia ambao hawakupandishwa, hawakubadilishwa mishahara yao, nitafuatilia taarifa hizo zote kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kuhakikisha kwamba walimu hao hawasahauliki na wanabadilishwa mishahara yao kama ilivyo azma ya serikali ya awamu ya sita, kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba asiwemo mwalimu yoyote ambaye amepandishwa daraja asirekebishiwe mshahara wake, kwa sababu tunajua kwamba serikali haitaki mrundikano wa madeni yasiyo ya lazima na yasiyo ya maana. Lakini mimi najua kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba taarifa za walimu wetu zinakaa vizuri na kuhakikisha kwamba hakuna mwalimu hata mmoja ambaye anapaswa kupanda daraja atasahaulika katika halmashauri zetu zote mbili.
Basi niwape kongole sana viongozi wetu wa halmashauri ya wilaya Babati, idara ya elimu, wakiongozwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Babati kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawia kabisa. Zaidi ni kushukuru sana mwenyekiti wa chama cha walimu Mr. Erasto kwa kuweza kufuatilia kindakindaki na kujua hasa ni yapi hasa yale yanayowafanya wanachama waumizwe. Lakini kwa majibu haya nafikiri kila mmoja atavuta subra kidogo ili mambo yakae sawa mwezi wa saba. Basi mimi nikiwa kama mjumbe, kawaida mjumbe hauawi, ujumbe huu utafika eneo husika na kila mmoja ataridhishwa na majibu haya kutoka kwako. Na kushukuru sana na karibu sana Msuya TZTV tuweze kufanya kazi pamoja.
Asante sana.